Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Almarhum Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahmatullah alayh anatupa nasaha hizi kwa kutufundisha kama alivyosema, faraja Allahu ilaika akthara mimma tatawaqqa wa sayu'awwidhuka Allahu amma fat faabshir bijamili ataya Allah Allahumma bashirni bima antadhirhu wa anta khairul mubashirin ya Rab. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema faraja Allahu ilaika akthara mimma tatawaqqa wa sayu'awwidhuka Allahu amma fat faabshir bijamili ataya Allah Allahumma bashirni bima antadhirhu wa anta khairul mubashirin ya Rab. Na maana maneno haya Sheikh Sha'rawi anatufahamisha kwa kutuambia kauli hii, faraja Allahu ilaika akthara mimma tatawaqqa, bimaana Mwenyezi Mungu amekufariji wewe, Mwenyezi Mungu amekupa na kukupa na kukupa, kakupa mengi, matatizo yako ametatua, riziki, kila anachokupa Mwenyezi Mungu basi katika faraja Allah. Faraja amekufariji Allah ilaika wewe akthara mimma tatawaqqa, kwa kadri utakavyofikiri kiwango cha faraja ya Allah juu yako basi ni akthar, akthar mimma tatawaqqa, zaidi kuliko unavyotegemea wewe, zaidi kuliko unavyoestimate wewe, unavyokisia. Na sio hivyo tu, wasayuawidhuka Allahu amma fat, na pia atakulipizia zaidi, atakupa yale ambayo yaliyokupita uliokosa wakati uliopita, akakuwekea kwa ajili ya mustakbal, ili akupe kwa wakati munasib zaidi na yenye faida zaidi kwako. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotoa. Sisi hatujui, lakini yeye anatoa kwa rehma na hikma na fadhila. Basi kwa Mwenyezi Mungu anaweza kukunyima kitu wakati huo akakupa siku za mbele wakati unapohitajia, na kama si kwa mbele zenyewe, hata mbele kabisa za akhera, ikawa badala yake ukapata pepo, na hilo pia ni kubwa zaidi. Kwa hiyo wanasema sayuawidhuka Allah, na atakulipiza Allah, yani atakupa Allah kukulipiza au kukupa kama ni malipo yale pengine uliomba jambo hujapata kabla. Wasayuawidhuka Allahu amma fata, yale yaliyokupita Mwenyezi Mungu atakupa badala yake. Faabshir bijamili ataya Allah, basi hii ni bushara njema, bali ufurahi. Kwa hivyo usisikitike, ujue hongera. Kwa nini? Kwa vile Mwenyezi Mungu vitu anavyovitoa ataya va Allah vizuri sana. Uwe na hakika, uwe na habari njema kwamba bijamili ataya Allah, kwamba Mwenyezi Mungu vile anavyokupa basi ataya zake, kipawa chake anachokupa ni jamil, vizuri sana. Ndio kwa maana alafu mwisho akaomba dua akasema, Allahumma bashirni bima antadhir wa anta khairul mubashirina ya Rab. Katika ataya za Mwenyezi Mungu zote, katika vitu alivyokupa Mwenyezi Mungu vyote, kuna kitu ambacho Sha'rawi anaomba hapa, Allahumma bashirni, ewe Mola nibashirie, bima antadhirhu, kile ambacho ninachokingojea. Hebu niambie, mtu anakingojea kitu gani kilichokuwa chenye thamani kubwa isipokuwa radhi za Mwenyezi Mungu na kuingia peponi na kuona ruya ya Mwenyezi Mungu? Na hiyo ndio mambo muhimu, akapata husna wa ziada hiyo. Kwa hivyo, Allahumma bashirni bima antadhiru, ewe Mola nibashirie kwa kile ninachokisubiri. Na hapa vitu vingi mtu anavisubiri vitokezee na vinatokezea. Ikiwa katika jambo analifanyia plani wiki hii apate, au wiki ijayo au mwakani, Mwenyezi Mungu anambashiria kwa apate, bali ilikuwa kubwa zaidi analosubiri bima antadhiru, analingojea ni pepo inshallah na radhi za Mwenyezi Mungu, afufuliwe awe min ashabil yamin. Na bila shaka mwenye kubashiri wema zaidi ni hakuna kama Allah. Wa anta khairul mubashirina ya Rab. Na unapoomba ya Rab, ewe Mola, basi hilo ni nyenyekeo kubwa sana. Huu ni utulivu wa kuomba na ikhlas kutoka kwa moyo wa mtu wakati anapoomba na kushikilia kuomba, yote inakuja hii ya Rabbi, inatia mkazo na kutia nguvu zaidi ili ombi lile lipate Kabul kwa Allah insha Allah.